Hii ni sehemu ya pili ya somo letu la Simple Present Tense, na leo tunakwenda kuangalia kanuni inayofuata ya do and does. These are auxiliary verbs ambazo zinatumika kuuliza maswali pamoja na kukanusha sentensi. Lakini pia unapokutana na do na does kwenye swali lolote katika mtihani, kumbuka huwa vinafuatiwa na infinitive verb. Mfano namba 1, sentensi ambayo iko kwenye muundo wa swali. Does she comb her hair daily? Hapa tunaona kuna verb comb. Mtu mwingine anaweza kujiuliza swali, kwa nini hapa pana she alafu imebaki infinitive? Haijalishi kuna daily, haijalishi kuna every, haijalishi kuna always. Kama kwenye swali kuna does, verb inabaki infinitive. Do you know me? Hapa pana do, lazima verb ibaki infinitive. Mwajuma doesn't cook delicious food. Cook imebaki infinitive kwa sababu kuna does. They don't watch television on Mondays. Watch imebaki infinitive kwa sababu kuna do. Usichanganyikiwe na kitu chochote. Kumbuka tu kuwa do and does are auxiliary verbs which are usually followed by infinitive verb. I hope you enjoyed the lesson. Tukutane tena kwenye somo lijalo. Usisahau kusubscribe, na kama utakuwa na swali lolote niandikie hapo kwenye description box. Bye for now. Naitwa James Ndanzi.